Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, nimefanya hivi sio kwamba sifahamu kwamba mnapendana, lakini tutambue tu kwamba unaona tulianza pamoja, baadaye ikawa hivyo kuonyesha kwamba kanisa lenyewe ni familia. Kanisa ni familia na kanisa ni ushirika. Tena tunakiri katika imani, kwenye kanuni ya imani ya mitume tunasema kwamba ushirika wa watakatifu. Kwa sisi ni washirika, tuwa kitu kimoja. Lakini vile vile tunajua kwamba kanisa linaundwa na familia mbalimbali. Nilikuwa nimesema hivyo nikiwa bado narejea kwanza katika familia zetu kwamba tunahitaji kulelewa. Wazazi watulee watoto tukue katika imani, katika maadili mema ya kumpendeza Mungu. Waturithishe imani thabiti waliorithi kutoka kwa wazazi wao. Na sisi wazazi tuangalie wajibu wetu kwa watoto kwamba tunawiwa, inabidi tuwalee watoto wetu na tunawajibika hivi. Baba ana nafasi yake katika familia, asije akatelekeza familia akamwachia mama. Mama ana nafasi yake katika familia, na kila mmoja atimize wajibu wake. Na sisi kama wazazi tuangalie watoto kwa namna ya pekee kama zawadi kutoka kwa Mungu, na kwa sababu hiyo tutunze vizuri zawadi hiyo. Ukiangalia katika jamii ya leo, mambo ya ajabu yanatendeka, mashambulio mbalimbali ya watoto wetu. Na tukiangalia jamii hiyo, wazazi tuko bize, hatuna nafasi ya familia. Hata kusema leo nakaa na familia, tunasali pamoja, tunatafakari neno la Mungu, tunalisoma, tunatafakari. Mara nyingi tuko kwenye kazi. Na ndio maana wakati mwingine watoto wetu hawalelewi na sisi wazazi. Wanaweza kawa wanalelewa na dada wa nyumbani, na dada wa nyumbani mwenyewe hatumpendi, hatumpi stahiki zake, hatumpi mshahara, tunamchukia, tunamtukana. Na sasa tupate picha hiyo, huyu dada atawaleaje watoto hawa? Au atawapiga sana, atawanyanyasa sana, atawalisha vitu vya ajabu kama tunavyosikia kwenye taarifa za habari na vyombo vya habari mara nyingi. Kwa hiyo tunapata taarifa mbalimbali za mashambulio ya watoto, na hasa tukiangalia kwenye mila yetu kama wa Afrika, mtoto ni zawadi, uhai ni zawadi hii, na malezi ni kipaumbele. Tunapeleka wapi? Utandawazi wakati mwingine unatupotosha. Leo Mama Kanisa anatualika na anatuhamasisha ulinzi wa mtoto dhidi ya mashambulio mbalimbali. Kuangalia watoto wanavyoadhibiwa, wakati mwingine wanachapwa kama nyoka. Naweza kusema mtu anaua nyoka, kumbe anachapa mtoto. Sasa wazazi tuko wapi? Hilo ni moja, lakini watoto wetu hawa wanajifunza nini? Wanapokuwa shuleni, marafiki zao ni nani? Wanajifunza nini? Wamekuwa thabiti katika imani ya wazazi wao. Leo kuna mavitabu fulani mengi mengi tu, mengine wameyaweka pembeni kwa sababu yana viashiria vya mafundisho ya ajabu. Watoto ni wadogo hawa, katika udogo wao wakajifunza mambo ya ajabu, yanakaa kichwani, yanakuwa kama kitu ambacho kwa Kiingereza wanasema addiction. Kuja kumbadilisha ni ugonjwa. Na kwa sababu hiyo ndio maana wazazi tuone wajibu huo kwamba ni muhimu sana na ni kipaumbele katika maisha yetu, kuwalea watoto kusali. Na katika kulea watoto kusali sio kusema nendeni kwenye jumuiya mkaniwakilishe, ila ni kwenda, tuende kwenye jumuiya watoto, jiandae tuende kwenye jumuiya, baba na mama tuende kwenye jumuiya. Lakini watoto wanapoona baba na mama wanapigana, baba na mama wanatukanana, alafu Mama anakimbia kwenye chumba cha ndoa, anaenda kwenye kulala kwenye chumba cha watoto. Tunawafundisha nini watoto hao? Tunatengeneza kizazi gani kijacho? Kwa hiyo tunao wajibu mkubwa, tulione hilo, na ndio maana tujue kwamba kanisa si kwamba ni jengo tu hili. Sisi ni kanisa, sisi ni kanisa, na kwa sababu hiyo ni mwili wa Yesu. Tuwajibike kama WAWATA wanavyosema kwamba tutumikie na kuwajibika, waonyeshe nafasi yao katika malezi kwa watoto. Kama UWAKA wanavyosema nguzo imara ya hekalu la Bwana, waonyeshe katika utume wao kwa familia, kulea watoto hao, ili tusipate madudu huko, tushindwe kupata wazazi bora, UWAKA bora, WAWATA bora, tushindwe huko. Tuwe na watoto ambao wanaishi wanaanza kuchanganyikiwa. Na ndio maana wazazi katika malezi yetu, kama tunafahamu mila zetu za Kiafrika, tunafuatilia mtoto wangu anaongea na kina nani, hawa wana tabia gani, ni walevi, ni wavuta bangi, ni majambazi. Namuona mtoto ameshika kitu cha thamani, amepata wapi? Lakini nikisema tu kwa kweli tutapata vitu vya ajabu. Yaani unaona sasa sawa tu. Ni swala hiyo. Ndio maana leo katika mila yetu hatukuwa navyo vitu ambavyo ni vya ajabu, kutokana na utandawazi vinakuja kirahisi, kwa sababu katika utandawazi anasema kwamba dunia ni kijiji. Leo mtoto huyu anatumia simu kukushinda wewe mtu mzima. Sasa anapotumia simu hiyo anatumiaje sasa? Naangalia nini huko? Wewe mzazi usipofuatilia, anajifunza mambo ya ajabu huko ambayo ni aibu hata katika mila yetu, ambayo ni mila hiyo tungeitamadunisha tukawa na malezi shirikishi ingekuwa nzuri. Sasa kwa sababu leo katika utandawazi ubinafsi unatawala, watoto wanaenda kusoma wanajisomea wenyewe, watoto wanarudi hatujui kama alisoma alifanya nini, shauri yao. Hata wakati mwingine tunasisitiza nenda kwenye tuition, hata kama ni muda wa kwenda kwenye mafundisho kanisani, kwa sababu inabidi apate komunio, nenda kwenye tuition. Sasa huyu mtoto huyu ambaye ana akili nyingi ya elimu dunia, lakini hana hata chembe ya kumcha Mungu, hana uchaji wa roho, akili itamsaidia nini zaidi ya kuwa kama mnyama fulani tu, kwa sababu ya kukosa malezi. Kwamba wewe mwanangu ni Mkristo, uishi kama baba yako, uishi kama mama yako, na matokeo yake. Na ndio maana tunaona kwamba haya maadili yamemomonyoka, tunaona vitendo vya ajabu. Sasa hizi tunaongelea ushoga umetapakaa huko mitaani huko. Tunapomuona mtoto wa kiume anaanza kuvaa heleni, tunaona sawa, tumepotoka. Hata viruga vidogo vidogo tu, kama we babu unaitwa dingi na we babu unakubali kuitwa dingi, hilo ni tatizo. Kwa sababu kufuatilia dingi, wamechukua dingi hilo, wamechukua kwenye lugha ya Kijerumani, dingi ni kitu. Kwa sasa we dingi, sasa dingi we mtu baba, we baba kabisa unaitwa dingi, kitu. Alafu sasa kama mtoto huyu anakudharau wewe mzazi, sasa tutasemaje heshima kwa Mungu? Unajua tunamheshimu Mungu kama tunaheshimiana hivi. Kwa Mungu heshima inazidi zaidi, lakini kwanza tunaheshimiana kwamba mwenzangu ni sura na mfano wa Mungu kama mimi. Nisimtendee mwenzangu mabaya, nikimtendea mabaya namtendea Mungu. Kwa hiyo na hofu na Mungu, na kwa sababu hiyo namuombea.
Namtakia mema mwenzangu. Hilo ni muhimu. Teknolojia imeendelea sana. Saa hizi kuna mambo mengi sana yanakuja. Mwisho watatengeneza binadamu. Kuna sehemu moja walikuwa na Arusha, robot linaongea kama binadamu kabisa. Sasa saa hizi wanasema kutakuwa na maabara ya kutengeneza binadamu. Na sisi tukashabikia tu sawa, vizuri, nini na nini. Tumepotea. Tuende kwenye mstari. Tuende kwenye njia yetu. Tuwe na hofu na Mungu. Tumtafute Mungu. Na tutamtafuta Mungu kwa kusoma maandiko matakatifu, kwa kusali kwa bidii, na vile vile tutampata Mungu kwa kuifanya familia ni shule ya sala, ni shule ya maadili, ni kanisa la nyumbani. Kama wanafamilia hawajasimika Biblia nyumbani kwao, wakasimike. Kama wanafamilia hawana sehemu takatifu ya kukutana kwa ajili ya kumuomba Mungu, wakatafute wakapaweke hapo. Wamuombe Baba Paroko, tunaomba uje ubariki eneo hili, ndio familia itakuwa inakutana, tunakaa pamoja, tunamuomba Mungu hapa atunusuru, ili tuwalee vizuri watoto wetu hawa. Nakumbuka tulipokuwa watoto, tukiwa watoto wadogo tulikuwa tufahamu mambo mengi tu, jamaa alikubwa tu hujui kitu. Lakini leo mtoto mdogo mdogo kabisa anafahamu mambo mengi sana. Kwa sababu tusipoangalia jamani kuwalea watoto wetu inavyopasa, tunawaharibu. Na wasii wazazi tuwatengeneze watoto wetu ambao watakaa, watasali kwenye kanisa tunalotaka kujenga, watakuwa kwenye ofisi hizo, watakuwa mapadre, watakuwa watawa, ambao sasa mapadre watawa watakaa kwenye nyumba nzuri hiyo mliojenga nzuri kabisa hiyo. Lakini la sivyo tutaona kwamba manyumba yote tunajenga hayana maana. Kwa hiyo tunahitaji sana kuangalia hilo kwa umakini sana. Ulinzi wa mtoto. Ulinzi wa mtoto dhidi ya mashambulio mbalimbali. Ulinzi wa mtoto apate malezi bora, atibiwe pale anapoumwa, angaliwe afya yake, aweze kupata elimu ambayo inafaa, elimu dunia, elimu Mungu, amjue Mungu wake, na Mungu huyo akamwabudu na kumtumikia. Mimi nichukue nafasi hii kuwatakia kila la heri. Mungu aendelee kuwabariki, kuwaneemesha. Muendelee kulipenda kanisa lenu, muendelee kuipenda imani yenu, sali kwa bidii. Kuhudhuria misa takatifu sio kuhudhuria tu kukaa, shiriki vizuri. Mpokee Bwana katika maumbo ya mkate na divai, akae na wewe mpaka kwenye familia yako, mwachie maisha yako ayatumie apendavyo. Umuombe mapenzi yake yatimizwe katika maisha yako. Nawatakia yote mema. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi nami napenda kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba kwa kutenga muda kwa siku hii ya leo kuja kusali nasi. Najua kwamba ana shughuli nyingi sana, lakini akaamua kwamba aje asali pamoja nasi. Naomba tumshukuru kwa makofi. Alipokuja asubuhi, alifika kule kwenye nyumba yetu, na kitu cha kwanza alichosema, alisema nyumba ni nzuri sana. Lakini tulivyokuwa tunakuja kanisani, mimi nikawa namwambia kwamba parokia yetu bado ni changa, ina mwaka mmoja na miezi 7. Lakini akasema kwamba hapana, hii sio parokia changa, kwa sababu ingekuwa changa tusingejenga ile jumba kule chini na jenzi mbalimbali zinazoendelea. Kwa hiyo kwa maneno yake ni waombe tuondokane na ile dhana kwamba ni wachanga, sisi tujione kwamba ni wakongwe, kwa sababu Mambo ambayo tumeyafanya, ukienda sehemu nyingine wanachukua miaka mingi sana kuyakamilisha. Kwa hiyo tujione kwamba ni wakongwe, lakini tuendelee kusonga mbele katika kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba ya kuabudia. Mhashamu Baba Askofu, siku nyingine ukipita maeneo ya hapa kwetu pale barabarani, basi usisite kuingia na kutusalimia, na tutashukuru sana kuwa pamoja na wewe. Na kwa nafasi hii basi nikuombe utupatie baraka ya kumalizia.